Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadullah rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, tulitaja katika kipindi kilichotangulia hadithi ya sahaba mtukufu ambaye alikuwa ni kipofu, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia kwamba ya Rasulullah, mimi nina udhuru, mimi sina mtu ambaye atanileta msikitini, sina qaid, sina kiongozi. Ya Rasulullah, naomba idhni niwe naswalia nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia sawa, utakuwa unasalia nyumbani. Yule kipofu alipoondoka kufika mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, unasikia adhana? Akasema naam, nasikia adhana. Unasikia adhana? Naam, nasikia adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi mimi sipati udhuru, sina udhuru kukwambia kwamba wewe unasalia, wewe unasalia nyumbani. Ajibu, inatakiwa uje uwe unasalia msikitini. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi nyingine huyu sahaba alikuwa ni Ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu arda, anasema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faqultu ya Rasulallah inni rajulun dariru al-basar shasi'u dar wali qa'idun la yulaimuni fahal li rukhsatan an usalli fi baiti? Qala hal tasma'u an-nida? Qala na'am. Qala la ajidu laka rukhsa. Wa fi riwaya ya Rasul Allah inna al-madinata kathiratul hawam was-sibaa. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam atasma hayya ala as-salah hayya ala al-falah fahayya hala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunan ya Abi Daudi. Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu arda anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mimi ni mtu ambaye ni dharir, ni kipofu, halafu nyumba yangu ya Rasulullah iko mbali, halafu ya Rasulullah sina kiongozi ambaye atakuwa ananishika mkono ananileta msikitini. Ya Rasulullah, je, kuna kaupenyo hata kadogo, kuna nafasi utanipa ya Rasulullah niwe ninasalia nyumbani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, je, unasikia nida? Unasikia adhana? Anasema naam ya Rasulullah, nasikia adhana. Mtume anasema la ajidu laka rukhsa, kaupenyo kakukupa wewe hamna, kwamba wewe unasalia nyumbani. Yule akasema ya Rasulullah, katika mji wa Madina kuna vidudu vikali vikali vinang'ata watu, na mimi ni kipofu, vitakuwa vinaning'ata, na kuna wanyama wakali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, unasikia hayya ala salah, unasikia hayya ala alfalah? Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, fahayya hala, nenda ukasali jamaa, itikia munadi huyo. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, tumwangalie huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na hali aliyonayo na udhuru ambao aliutaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na hali yake na majibu ambayo aliyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba kama kuna mtu ambaye angepewa idhni, angepewa ruhusa ya kuswali jamaa, ya kusali peke yake akaacha jamaa, basi ingelikuwa ni huyu kipofu. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu huyu kipofu udhuru wake amekusanya mambo sita, mambo sita ambayo laiti yakinikuta mimi na wewe hatusali jamaa, sio yote, moja tu likitukuta hatusali jamaa. Lakini angalia huyu kipofu ana mambo sita, mambo sita mazito ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Jambo la kwanza anasema ya kwamba huyu bwana kwanza ni kipofu. Kipofu hana macho kabisa, haoni. La ilaha illallah. Kipofu, hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baidu dar, nyumba yake ipo mbali na msikiti. Angalia huu udhuru wa pili. Udhuru wa kwanza ni kipofu, udhuru wa pili nyumba yake ipo mbali. Udhuru wa tatu, almadinatu kathiratul hawami wasibaa, katika mji wa Madina kuna vidudu, kuna wanyama. Udhuru wa nne, laisa lahu qaid, hana mtu wa kumleta msikitini. Udhuru wa tano, kabiru sinni, yeye ni mtu mzima, umri mkubwa. Udhuru wa sita, kathratu nakhli wa shajar bainahu wa baina almasjid, miti kuwa mingi, miti ya kawaida, miti ya mitende, baina yake na baina ya msikiti. Ni kwamba yeye ni kipofu, anaweza akatembea, kumbe kuna mti mbele yake anajipiga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hakumpa nafasi ya kusalia nyumbani, kwambia hawil, jitahidi, nenda ukasalie msikitini. Ukisikia hayya ala sala, hayya ala alfala, fa hayya hala, jibu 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 jibu, nenda ukasalie msikitini. Ndugu zangu katika imani, hebu angalie haya mambo sita na iangalie hali yako wewe Muislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunusuru na haya mambo. Wewe sio kipofu, wewe unaona, alhamdulillah. Mchana unaona kama unavyoona usiku, usiku unaona kama unavyoona mchana. Macho ni mazima, hayana dosari. Halafu bado kijana, nguvu zipo, una uwezo wa kutembea kilomita 5 kwa mguu bila kuchoka. Miji ambayo unaishi hakuna wanyama wakali eti wa kukuuma, wanyama wote wamekimbia, mjini hamna wanyama. Ndugu zangu katika imani, halafu humwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu huswali sala ya jamaa msikitini, halafu nyumba yako na msikiti haviko mbali, wewe na msikiti ni pua na mdomo, lakini unasalia nyumbani, unaacha kwenda kusalia msikitini. Una udhuru gani wa kusalia nyumbani? Sala za nyumbani sheria ni sunna kwa wanawake, ndugu zangu katika imani, au ni faradhi kwa wanawake. Wanawake ndio inatakiwa wanasalia majumbani, wanamume waende kusalia msikitini. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Sala tarku salatu aljamaa min alamati almunafiqina wa min asbabi dhalal. Kuacha sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, ni miongoni mwa sifa za wanafiki na ni miongoni mwa sababu za kupotea, ndugu zangu katika imani. Usijiingize katika sifa za wanafiki, ndugu yangu Muislamu. Usisifiki na sifa za watu wabaya. Wanafiki ni miongoni mwa watu wa motoni. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nisa ya kwamba innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari, wanafiki watakuwa katika daraja, katika shimo lindi lile la chini kabisa katika moto wa jahannama. Usijifananishe na wanafiki, ndugu yangu Muislamu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah anasema ya kwamba laqad ra'aytuna wama yatakhallafu ani salati illa munafiq ma'lumun nifaq au marid in kana almarid la yamshi baina arrajulaini hatta ya'ti as-salah. Allahu akbar. Waqala inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama علمنا سنن الهدى وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه. وفي رواية أن عبد الله قال من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. Allahu akbar. Haya maneno kayataja Abi Daudi rahimahullah katika sunani yake, na vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullah kayataja katika sunan Abi Daudi. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anaelezea hasara za kuacha sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, na kusalia nyumbani bila udhuru wa kisheria, kuacha kwenda kusalia msikitini. Ndugu zangu katika imani, anasema ya kwamba laqad ra'aytuna wama yatakhallafu ani salati illa munafiq qad ulima nifaqu. Hii sala hii, Abdullah ibn Mas'udi anawaambia matabi'i ambao hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia Waislamu ambao wamekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia kuhusiana na umuhimu wa sala ya jamaa. Anasema ya kwamba laiti mngelituona sisi maswahaba zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hakuna anayekhalifu sala ya jamaa isipokuwa ni mnafiki. Anajulikana kwamba fulani ni mnafiki, ndiyo mtu ambaye anaacha sala ya jamaa. Allahu akbar. Au maridho, au mtu ambaye ni mgonjwa. Na huyu mgonjwa kipindi chetu alikuwa analetwa baina rajulaini, mtu mmoja yupo kulia, mwingine yupo kushoto, wanakuja wanambeba mpaka katika sala ya jamaa. Allahu akbar. Mpaka katika sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, mtu analetwa mgonjwa. Mimi na wewe ukiumwa kidole, wakifunga bandage, hawendi msikitini. Kwambia unapigiwa simu, salamu alaykum, salam, vipi mbona huonekani? Hawa naumwa wana, kidole kinanisumbua. Kidole tu huendi kusali msikitini. Itakuwaje ukiumwa kichwa kinagonga? Maswahaba mtu anabebwa mpaka katika sala ya jamaa. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu ya kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Ametufundisha sunan alhuda, njia ambazo mtu ukizifuata hizo njia moja kwa moja zinakupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ambazo ni sirati mustaqim. Na hizo njia akasema ambazo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ni njia za kusali sala ya jamaa. Sala ya jamaa unaisali sehemu ambayo wanaadhini misikitini. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu ya kwamba man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan muslima falyuhafidh ala haula'i salawat haythu yunada bihin. Yoyote ambaye anataka kesho akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa amejisalimisha, akiwa muslim safi, akiwa Muislamu aliyokamilika, basi ahifadhi sala za jamaa sehemu ambazo watu wanatoa adhana misikitini, kwa sababu hizo ni miongoni mwa njia ambazo alitufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndiyo njia za uongofu na ndiyo nuru hiyo ya kufuata. Na laiti mkiacha kwenda kusalia misikitini kama hawa mutakhallifina, hawa ambao hawana udhuru wanasalia majumbani, mkisalia majumbani, mkiacha kwenda kusalia misikitini wanamume, basi lataraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa mmeacha njia sunna ya mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, na laiti mkiacha mwenendo wa mtume wenu mtakuwa mmepotea. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya mmoja miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi ibn Mas'udi radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, tariku salatu aljamaa mutawaidu bikhatmi ala qalbi, mtu ambaye anaacha sala ya jamaa huyo ameahidiwa kupigwa muhuri katika moyo wake. Allahu akbar. Muhuri, khatmu fi qalbi, muhuri unapigwa katika moyo wake yule mtu ambaye anaacha sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas na hadithi ya Abdullah ibn Umar, wote wawili wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljamaati au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min alghafilin wa hadha at-tahdid la yakunu illa ala tarki wajibun adhim. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah, vile vile kaisaisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunan Ibn Majah, na vile vile baadhi ya maneno au baadhi ya hadithi kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jamaat. Allahu akbar. Watu hawatokoma, hawatoacha kuswali sala za jamaa. Kwa maana nyingine, wale ambao watakuwa na tabia ya kuacha kusali sala za jamaa, hao wafahamu ya kwamba la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapiga mihuri katika mioyo yao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapiga mihuri katika mioyo yao. Thumma la yakunanna minal ghafilina, halafu wataghafilika kabisa, watakuwa miongoni mwa walioghafilika. Sala unasikia adhana, haendi tena kusali. Kwa sababu gani? Muhuri umeshapigwa katika moyo wako kwamba wewe ni ghafil, wewe umeghafilika vibaya sana. Ndugu zangu katika imani, hii ni waidi, hii ni adhabu kali imeandaliwa kwa wale ambao hawaswali sala ya jamaa. Muislamu yuko jirani na msikiti, pua na mdomo, anaacha kusali sala ya jamaa, anaenda kusali nyumbani kwake. Acha kujifananisha na mwanamke. Mwanamke ndio ambaye anaruhusiwa, ni sheria, ni wajibu kwake kusalia nyumbani. Mwanamke kwenda kusalia msikitini ni sunna, lakini kusalia nyumbani mwanamke ndio anapata thawabu nyingi. Ndugu zangu katika imani, sasa wewe mwanamume, kwa nini unakuwa unajipa sifa za kike? Ndugu zangu katika imani, shaitani anaweza akawadhibiti watu. Shaitani anaweza akawadhibiti watu ikawa ni sababu ya kuacha kusali sala ya jamaa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu, anasema samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan fa'alayka bil jamaa fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. Hadithi ambayo ndugu zangu katika imani, Allahu akbar, hadithi nzito, kaipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake. Allahu akbar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba ma min thalathatin fi qaryati, watu watatu wakiwa kwenye kijiji, sio kijiji kizima, watu watatu wakiwa kijijini au sio kijijini, sehemu nyingine tofauti na kijiji, halafu hawasimamishi sala, hawasimamishi sala ya jamaa, kama ilivyokuja katika Auni al-Maabud sharh Sunani Abi Daudi, la tuqamu fihim as-sala ay salatu al-jamaa, hawasali sala ya jamaa, illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan. Allahu akbar. Isipokuwa hawa watu ay ghalabahum wa haulahum ilayhi, sheitani amewashinda nguvu na sheitani amewadhibiti. Wenyewe wapo katikati, sheitani amewazunguka, wametawaliwa na mashaitani. Allahu akbar. Fa innama yaakulu dhi'bu min alghanami alqasiya. Dhi'bu, mbwa mwitu, kila siku mbuzi zikiwa zinaenda pamoja, mbwa mwitu hawezi akaja akamchukua mbuzi kutokana na ile majumoo na lile kundi, hapana. Lakini mbuzi ambaye amejitenga, kondoo ambaye amejitenga na wenzake, mbwa mwitu akija anampitia yule ambaye amejitenga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoa mfano wa sala ya jamaa, mfano wa lile zizi la mbuzi, mbuzi ambao wako ni majumuu, kondoo ambao wako pamoja, wanatembea pamoja, wanakula pamoja, mbwa mwitu hawezi akaja akawashambulia.
Lakini yule mbwa mwitu, yule kondoo au mbuzi ambaye anajitenga na wenzake, basi mbwa mwitu anakuja spidi anampitia. Ndivyo sheitani, ndugu zangu katika imani, anatuchezea tunapoacha kusali sala ya jamaa. Sheitani atakupambia mambo mengi, atakwambia ule imamu yule hafai, yule imamu anafanya makosa, kwa hiyo afadhali usalie zako nyumbani, achana naye. Kwa hiyo anakupambia unaacha kwenda kusalia msikitini kwa sababu ya vishawishi vya sheitani, unasalia nyumbani. Nani ambaye amekamilika ndugu zangu katika imani? Huyu sheitani ambaye anakushawishi wewe, anakwambia yule imamu ana matatizo, wewe huna matatizo. Wewe unaangalia matatizo ya wenzako, huangalii matatizo ulionayo. Wewe unasema kwamba yule imamu anafanya madhambi, wewe huna madhambi. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini ndugu zangu katika imani na sala ya jamaa misikitini, ndugu zangu katika imani, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili sheitani asitutawali ndugu zangu katika imani. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea katika vipindi vinavyokuja kuelezea umuhimu, ubora wa sala za jamaa, kusalia msikitini ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe tunasali sala ya jamaa misikitini. Mwenyezi Mungu aondoe uvivu na uchovu ndani ya viwiliwili vyetu, tusi tunasalia nyumbani ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa tunafanya ibada. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.